Rehema, ingekuwa Simba ni una cheo pale, wewe ungekubali Mpanzu aondoke?
Asina sajili.
Kwa hiyo Mpanzu aondoke.
Kama amepata nafasi aende, tumeona Shabalala kaondoka. Sasa Mohamed Hussein, ngoja niseme kitu kimoja.
Ngoja nisome message za YouTube.
Mohamed Hussein ni mchezaji mwenye heshima kubwa na mafanikio makubwa katika klabu ya Simba kuliko hata huyo Elie Mpanzu.
Ehe. Ndio.
Hizo robo finali zote ambazo Simba wameingia robo finali, Mohamed Hussein ndo alikuwa pia ni nahodha na ameshiriki katika mafanikio ya Simba.
Basi mimi ngoja nikuongezee hii.
Hata nisikilize sasa, hiyo si ya kwangu mimi. Wewe ukiniongezea unamwongezea Halima Mkacha na mashabiki wanakusikiliza.
Sawa.
Na hata hiyo finali ambayo umeingia, mchango mkubwa. Hebu imagine kwamba Zimbwe asingekuwa katika ubavu aliokuwa anaucheza. Ovu mashabiki na waona wa Simba.
Sawa. Ndio, mwingine.
Yaani wakubali wakatae, Kibisawala anaondoka.
Sasa hapo.
Hebu irudie tena. No, uizungumze vizuri. Uizungumze
Mimi nimemsikia Ally Kamwe.
Ndio uizungumze vizuri hapo.
Mimi nimemsikia Ally Kamwe.
Watu
Ina maana Ally Kamwe aita vyombo vya habari afu aje azungumze uongo. Na mpaka amesema kama watu mpata Elie wanaenda
ameshawahi kuita vyombo vya habari akasema Yanga TV watakuwa na TV kwenye kingamuzi kimoja, mbona haijatokea?
Asi mipango endelevu.
Ila Yanga wakiamua jambo lao,
Sema wewe Isa, nisaidie hiyo.
Yanga wakiamua jambo lao, waambie namna gani ya kucheza, alafu baada ya hapo Nira tuje kumsikia yeye anazungumza nini katika.
Iende iemi.